Naitwa Alice Kadhoni, mzaliwa wa kutoka Kenya.
Mumsaidie huyo. Ndio, karibu. Unaitwa?
Alice Kadhoni, nimezaliwa kutoka Kenya.
Ndio. Ndio.
Hapa nimekuja kikazi. Jumapili iliyopita ilikuwa ni kongamano ya kukanyanga mafuta.
Ndio.
Nimesumbuliwa na uvimbe wa tumbo
Uvimbe wa tumbo.
yeah, more than 10 years.
Aha. Kwa miaka kama 10 zaidi.
Yes.
Aha.
Kutoka hapo nilipofika hapa kanisani Jumapili iliyopita, nilisema mtume akikanyanga madhabahuni, Mungu naomba uniponye.
Ndio. Aha.
Nimetoka hapa nikatumia mafuta ya upako nikapaka kwenye tumbo.
Ya upako.
From there nikakaa Jumapili hiyo, Jumatatu, Jumanne nilipoenda hospitali kucheki, nikachukuliwa ultrasound wakapata sina, amna.
Ulienda kucheki? Aha. Hakuna uvimbe. Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na uvimbe kwa muda gani?
Kwa miaka 10.
Miaka 10. Zaidi ya miaka. Nani mtenda miujiza? Ulisema mtumishi akikanyaga tu madhabahuni.
Nilisema hivi, mtumishi akikanyanga madhabahuni, nataka nipone kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Ninapenda hii, ameenda kuthibitisha mpaka wapi? Hospitali. Sema amen. Uvimbe upo haupo?
Is tumor there or not there?
Kila uliyekuja leo, leo ninaongoza neno la mwezi.
Whoever come today, today
Ninaachilia neno la mwezi wa 7.
I release the word of my
Utatoka hapa umepona.
You'll go out of here healed.
Utatoka hapa hauna kansa uliyekuwa na kansa.
You'll go out of here healed.
Utatoka hapa hauna HIV uliyekuwa na HIV.
You'll go out here no HIV.
Utatoka hapa umefunguliwa.
You'll go out of here delivered.
Unaishi Kenya, umekuja kikazi tu.
Nimekuja kikazi huku.
Sasa hapo ulijuaje kuja hapa?
Hapa nilikuwa nasikiliza radio.
Radio.
Kutoka hapo nilikuwa nasikia Kawe Mwamposa.
Kawe. Ndio ukaamua kuja.
Nikaamua kuja.
Yesu amekuponya.